Mtazamaji wa Showtime Updates, karibu sana kwenye YouTube channel hii ya Showtime Updates. Kama kawa tumerejea tena na kikubwa mara nyingi ambacho tunakifanya hapa, tunakupa updates zote, sawa. Kama kuna fununu yoyote, kama kuna umbea wowote, sisi tunakuletea hapa, unaweza kuufahamu. Kama kuna story yoyote tunakuletea hapa, pia unaweza kufahamu. Kama kuna star wako yoyote amefanya kitu chochote ama amezungumza kitu chochote, basi sisi tunakileta hapa na tunaku-update. Ndio maana tunaitwa Showtime Updates, ndio? Karibu sana kwenye YouTube channel hii. Na kikubwa mara nyingi ambacho wanakusisitiza ukifanye ni kusubscribe. Of course, ukisubscribe manake ni nini? Ukisubscribe manake unakuwa karibu zaidi na sisi, lakini pia tu sio kusubscribe, hakikisha pia unabonyeza alama ya kengele. Hii of course ni bell notification, itakufanya uwe unapata kiashiria kwenye simu yako ama kwenye laptop yako kukwambia kwamba tayari Showtime Updates tumeshaweka kitu na unatakiwa kukitazama. Na of course wewe utakuwa ni mtu wa kwanza kwanza kabisa kupata nafasi ya kuweza kucheki na hiyo story ambayo tunakuwa tumeiweka. Lakini pia usisahau kucomment. Kucomment ni muhimu sana. Na kwa story yote ambayo unakutana nayo hapa unaruhusiwa kucomment. Na kucomment manake ni nini? Kucomment manake ni kutoa maoni yako, kutoa mtazamo wako kuhusiana na hiyo story. Kama kuna chochote ambacho unataka kutuongezea, ruksa unatuongezea hapo. Kama una swali lolote unaliuliza, then sisi pia tunakujibu. Kama kuna chochote ambacho unataka tukifafanue pia tutakufafanulia pia kwenye comment hapo katika majibu. Lakini pia usisahau kushare na ndugu jamaa na marafiki ambao labda pengine unadhani story hii inawafaa, wape pia na wao story hii pia wapate nafasi ya kuiona. Lakini pia usisahau kulike. Story ambayo imetufikia hivi punde ni kuhusiana na mwanamuziki ambaye sasa hivi anafanya vizuri sana, Harmonize aka Konde Boy, ambaye sasa hivi ana kundi lake, of course analiita Konde Gang, na ana music label yake mwenyewe anaita Konde Music Worldwide. So ni mmoja kati ya artist wa Tanzania ambao wanafanya vizuri sana na wanajaribu kufanya vizuri zaidi. Yani hapo walipofika wanaona kama vile pengine bado hawajafika sehemu ambayo wanatakiwa kufika, kwa hiyo wanakomaa kwa ajili ya kuweza kufika mbali zaidi. Ambalo limetufikia kuhusiana na Harmonize ni ujio wa albamu yake ambao alianza kuutangaza tangu mwishoni mwa mwaka uliopita kwa maana ya 2019, na amekuwa akitaja pia jina la album AFROEAST, AFROEAST na issue kama hizo. Na sasa hivi kuanzia Januari mwaka huu amekuwa akikomalia sana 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 kuifanyia promotion albamu yake hii, hasa kupitia Instagram account yake ambayo ina followers sasa hivi zaidi ya milioni 4. Sasa ukijaribu kutazama hili jina AFROEAST si jina geni na sio neno geni kutoka kwa Harmonize, kwa sababu kama unakumbuka fresh, Septemba 26 mwaka jana Harmonize alipata nafasi ya kuposti video ndefu hivi kidogo kwenye Instagram account yake, ikimuonyesha akiwa yuko studio na akijaribu kuzungumzia kwa nini pengine anadhani tuachane na jina BONGO FLEVA, halafu muziki wa East Africa sasa hivi tuite AFROEAST, na akapata nafasi kidogo ya kutusikilizisha moja kati ya kazi ambazo amefanya na Burna Boy ambayo bado haijatoka, na akazungumzia hiyo. Check na hii video kwanza.
Yo, what up, yo? This is Konde Boy, the Komi Jeshi. So today I just want to tell you something. I know you're so excited waiting for my new song, but even myself, I'm so excited. Muziki wetu unafanya vizuri sana, like East African music. And I'm so proud of that. Ukienda Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi. Only problem that I have na ni kuona Tanzania music tunaita muziki wetu BONGO FLEVA, which is yes, it's BONGO FLEVA. Lugha ambayo inazungumzwa sana East Africa, the main language tunasema ni Kiswahili. So as long as your music kwa kuna Kiswahili ndani yake, you can just say AFROEAST. Any record that kuna Kiswahili ndani yake, we can call AFROEAST because African music inatambulika kama Afrobeat. So I think tukiita AFROEAST make more sense. So example, let me show you something. Example, I want you to hear that record.
Lord of His mercy.
Konde Boy. It's Kelpie Vibes.
Everybody, the body, body, the body, the body, Oluwa bana today. Life na chop make I chop. See I wanna touch and you want make I touch. Baby, oh, but you want make I talk. Give me one time, I could love you non-stop. Then I could bend down, I could bend down.
Woo!
Poto na pota kambo na nitakwenda.
Swahili is so sweet, man.
Chakalenda, chakalenda. Punguza mapozi, muni nishapenda.
What do you think about it? I think it's cool. Let's call our music AFROEAST. No BONGO FLEVA anymore. Let's do it. AFROEAST to the world. One love.
Sasa hiyo ni video ambayo ilitrend sana mtazamaji, ilitrend sana na Harmonize akakutana na critics za hali ya juu, akakutana na pingamizi la hali ya juu, yani akakutana na watu ambao walimkosoa ama ukosoaji wa hali ya juu. Kikubwa ambacho Harmonize amekizungumza katika hiyo video ni kwamba yeye anavyodhani pengine kwa sababu muziki wetu umekwenda mbali na unakwenda mbali, na of course muziki wa Afrika sasa hivi huko duniani unajulikana zaidi kwa jina la Afrobeat. Kitu ambacho kwa sababu West Africa kwa maana Nigeria na Ghana wamedominate zaidi muziki, kwa hiyo mara nyingi unapozungumzia Afrobeat ukiwa duniani huko, wengi sana akili yao yote inakwenda kwa muziki wa Nigeria na Ghana, unakwenda kwa artists kama kina Burna Boy, wakina Wizkid na Davido pamoja na artists wengine kutoka huko ambao wanafanya vizuri huko duniani. Kwa hiyo labda pengine alidhani kwamba kwa sababu jina Bongo Flava ni kama kitu ambacho kiko mbali sana na Afrobeat. Kwa hiyo yeye mwenyewe binafsi alidhani pengine ukiita muziki wa Tanzania Afro East itakuwa ni rahisi zaidi muziki huu kupenya, kwa sababu tayari kuna jina Afro pale na muziki wa Afrika ambao unajulikana zaidi huko duniani ni Afrobeat. Kwa hiyo ukisema Afro East maana yake ni kwamba watu wa huko duniani watapata picha kwamba tayari kuna uhusiano kati ya Afrobeat na Afro East, na hiyo itakuwa ni rahisi zaidi kwa yeye, kwa mfano, kwa sababu anakwenda sana huko duniani kwenye shows, anakwenda sana huko duniani kufanya interviews, kufanya na issue zote kama hizo za muziki. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi zaidi kwake kuzungumzia kwamba Afro East ni muziki kutoka Afrika kama jinsi ambavyo iko Afrobeat, lakini huu unatoka mashariki mwa bara la Afrika katika nchi za Kenya, Tanzania, Uganda pamoja na Rwanda, Burundi na nchi zingine za pembeni. Kwa hiyo hilo hasa ndo lilikuwa wazo lake ama ilikuwa ni idea yake. Kwa hiyo Harmonize akakutana na ukosoaji wa hali ya juu sana, hiyo ikawa kama imemvunja moyo fulani hivi. Lakini nadhani pamoja na yote hayo, Harmonize bado hicho kitu hakijamvunja nguvu wala hakijamkatisha tamaa. Na kikubwa hasa ambacho anakifanya sasa hivi, anakuja na albamu yake ya kwanza ambayo itatoka mwaka huu 2020, na of course ameipa jina la Afro East. Ndio kitu ambacho anakipromote sana sasa hivi katika Instagram, hata pia post ambayo ametoka kuipost muda sio mrefu kwanza hivi sasa, ameweka hilo neno ambalo unaliona hapo ya hiyo artwork ambayo bado sijajua kama ndio official album cover ama la, lakini kwenye caption ameandika All Africa Music, sijui All Africa Music in one, afa akaweka emoji ya kitabu. Yani maana yake ni kwamba labda pengine collab ambazo amezifanya South Africa, collab ambazo amezifanya Ghana, collab ambazo amezifanya Nigeria, ama collab pia ambazo amezifanya katika nchi zingine mbalimbali na wasanii wakubwa kutoka katika nchi hizo, hizo nyimbo zote kwa pamoja anaziweka katika album moja, na of course ameamua kuiita Afro East. Hii ni spirit ya Harmonize. Maisha ambayo ameishi, maisha ambayo yametokea, na siku zote amekuwa akisema hivi, na katika interview zake zote amekuwa akizungumzia namna ambavyo amekuwa ni mtu wa kulishikilia jambo mpaka ahakikishe jambo hilo linapenya ama linapita, si ndio? Sijajua kama nia yake hasa ni kuliondoa neno Bongo Flava ama kuondoa kabisa ile dhana ya Bongo Flava na kutuletea dhana mpya ya Afro East. Sijajua kama ana ukubwa huo Harmonize, sijajua kama ana uwezo huo wa kufanya hayo yote, ama bado hajafikia uwezo wa kuweza kuiondoa Bongo Flava kwenye ramani, na at the end of the day akatuletea Afro East na likawa ni jina ambalo tukalipokea na tukaanza kulitumia. Lakini kikubwa ama cha msingi hapa ama point ya msingi hapa ni kwamba album ya Harmonize inatoka mwaka huu 2020 na tayari ameshaipa jina Afro East. Humo ndani tutazisikia kolabo za kina Burna Boy, tutazisikia kolabo za kina Wizkid, tutazisikia kolabo za kina Davido, tutazisikia kolabo za wale wote ambao wamepata nafasi ya kufanya nao kazi. Una maoni gani ama una mtazamo gani kuhusiana na hii story? Weka comment yako hapo chini, mimi nitakujibu, lakini pia usisahau kusubscribe, kubonyeza alama kengele, kulike pamoja na kushare.